Karibuni sana katika kipindi chetu cha Swahili Villa Online TV kutoka katika studio zetu za Washington DC na Columbia, South Carolina. Moja kwa moja siku hii ya leo tunaungana na mwanamuziki mashuhuri sana katika enzi za miaka ya kuanzia miaka ya 70, 80 na mpaka hii siku ya leo kutoka Stockholm, Sweden, Dekula Alois Obeid Kahanga. Karibu sana katika kipindi chetu siku hii ya leo.
Asante sana, asanteni sana, asanteni sana.
Kwanza tu hebu jitambulishe, wewe ni nani, umeanzia wapi katika historia ya mziki mpaka kufikia katika siku hii ya leo?
Mimi ni jina langu Kahanga Dekula maarufu Vumbi. Nimezaliwa katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini na nimesoma katika mkoa huo. Kwa hiyo nilianzia shughuli yangu ya muziki katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini nchini DRC.
Hebu kwanza tuonyeshe tu umaarufu wako wakati ule ulipokuweko pale katika ukumbi za Lang'ata, White House. Hebu tukumbushie tu kwa kutupigia tu kwa kidogo
Aya, nitapiga wimbo
tu vile vile. Hebu tuchezee.
ambao ulinipatia maarufu, inaitwa Makumbele. Wimbo unaitwa Makumbele.
Sawa sawa. Na kwa kifupi tu ni kwamba hebu tuambie historia yako ya mziki ilianzia wapi na mpaka kufikia katika bendi ya Chamwino pale Tandale.
Ndio, mimi nimeanzia katika bendi ya wamissionary nchini tuseme missionary, Catholics missionary nchini DRC, mkoa wa Kivu, baada ya kumaliza shule yangu. Kwa hiyo nikaanza kupiga bendi hiyo na nikahamia bendi nyingine inaitwa Gramic Jazz. Alafu hiyo Gramic Jazz ndio alipiga kina Dr. Remy kabla hajakuja Tanzania. Pia na nikapiga na bendi inaitwa Bavi National ambayo tulikuwa bendi moja na Isa Nundu na Kyanga Songa. Baadaye ndio nikapata mdhamini ambaye akanichukua kutoka DRC kuja Tanzania sasa kuanzisha bendi ambayo iliitwa Chamwino Stars. Ilikuwa na makao yake makuu pale Tandale, Dar es Salaam.
Katika miaka hiyo ulivyokuwa katika bendi ya Chamwino Jazz, na nafikiri mlipata nafasi ya kwenda kupiga au kurekodi katika studio za radio, katika Radio Tanzania wakati huo. Julius Nyaisanga, ni kitu gani kilimfanya awaone nyinyi kweli ni watu mnaweza kutumbuiza Watanzania wakati huo?
Kweli wakati tulienda kurekodi Radio Tanzania Dar es Salaam, unajua bendi ya Chamwino Stars tulikuwa nafikiri sisi ndio tulianzisha mtindo ule wa kucheza kwenye stage na zile rap zile za kuimba. Manake wakati tuna rekodi sasa, wakati ilifika kipindi ya kupiga ya solo, wale waimbaji wangu wakaanza kucheza. Sasa kucheza ile walikuwa wanaita kama vile sarakasi, maana walikuwa wanacheza choreograph moja babu kubwa kama vile sarakasi. Kwa hiyo Julius Nyaisanga alivutiwa sana na ile choreograph ya waimbaji wangu. Kwa hiyo akakuwa naita ni sarakasi.
Ndio. Hebu tuchezee kidogo, turudishe nyuma katika hiyo sarakasi. Hebu unaweza ukacharaza hilo gitaa hapo kidogo.
Aha, kwa wimbo ambao nilipiga tulirekodi kule ilikuwa ni hivi.
Ha.
Hiyo wimbo inaitwa Christina.
Hebu rudia tena huo wimbo wa Christina bwana.
Rudia tena mzee, unatupa kidogo, tupe kama sekunde 30 hivi.
Hebu rudia.
Watarobo.
Kasi.
Wow, wow.
Sasa hapo hapo tunakurudisha kule nyuma katika yale migongano kati ya wewe na King Vink, huyu anaitwa Nguza Mbangu.
Kipindi hicho yani. Amekata tena atarudia.
Nguza mwenyewe ilibidi aje akupe mkono na kusema kwamba hapa sasa Vumbi kweli amefanya kazi nzuri.
Kweli
Hebu tukumbushe kidogo,
Aha, basi
ni mwimbo gani uliocharaza pale ukamfanya Babu Seya
ndio
au charaza?
tuseme
Aya. Tuwamwiza wengi.
We, hebu endelea tena hapo.
Endelea mzee, endelea, endelea kidogo. Kidogo endelea. Yeah, yeah.
Wa mgeni wetu katika mahojiano yetu alipokuwa akicharaza hilo gitaa katika maeneo ya kwa mfano Lang'ata, katika kumbi za Lang'ata, White House, vile vile Temeke Stereo. Hebu tueleze Temeke Stereo kulikuwa kuna nyimbo gani ambazo ukipiga gitaa lako watu wanamwagika ukumbini hapo na kuanza kucheza hizo ngoma zako ambazo zipiga.
yani zile maholi zote Tanzania kwa kweli nilikuwa nikipiga kama wimbo huu unaitwa Ngalula, watu walikuwa wanapata kichaa kweli.
Hebu tukumbushie huo mwimbo wa Ngalula. Wewe Ngalula.
Ulikuwa unaanza hivi,
Uh-huh.
afu waimbaji wanaingia pale wanaimba, wakiimba wakiimba wakiimba, alafu tena narudia napiga,
Uh-huh. Uh-huh.
waimbaji tena wanaimba, alafu inafika sehemu inaitwa chorus, napiga hivi,
Uh-huh.
Ah.
waimbaji wanaimba Ngalula mama, Ngalula wangu mama, ni maji ya moto mama, yatapoa mama.
Uh-huh. Uh-huh.
Alafu naingia sasa napiga gitaa ile,
Wow.
Uh-huh.
Wow.
napiga gitaa sasa.
Ah.
Basi nikipiga hii
Wow.
Uh-huh.
kipande ilikuwa na watu walikuwa wanapata kichaa, manake yani wanapata kichaa hii sehemu. Nikipiga hii sehemu kwa kweli ilikuwa ni hatari.
Wanaruka mzuka.
Ilikuwa ni mdadi na mdadi, watu wanaserebuka ndani ya hodi. Unaona?
Sawa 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 sawa.
Huyo jamani basi ni Dekula.
Mkame.
Endelea tuambie Ngalula ni nani? Ngalula ni nani?
Ai, Ngalula Ni mke wa mpiga rhythm ya Safari Sound. Alikuwa pia mcheza show wa Safari Sound. Kwa hiyo Asosa wakati alitunga wimbo alimtungia Ngalula kama vile dada yake, tuseme kama vile alipendezwa na kumtungia hiyo wimbo huo.
Ndio. Sasa hebu tuambie ni kitu gani zaidi kilikuvutia kupenda nyimbo za Kiswahili, kwa sababu wewe unatoka katika sehemu ya au jimbo, kama nisahihishe kama niko sahihi, Kivu, si ndio? Na kitu gani sana kilikuvutia na radio gani station ulikuwa ukiisikiliza wakati huo, wakati uko kijana?
Ndio. Ndio, unajua jimbo letu la Kivu sisi tunazungumza kwanza Kiswahili. Sisi tunazungumza Kiswahili.
Ndio.
Ha. Kwa hiyo na kipindi kile nyimbo za tulikuwa tunasikiliza Radio Tanzania nyumbani kwetu kule Kivu, na nyimbo ambazo zilikuwa zinavuma sana zilikuwa za Morogoro Jazz, zilikuwa za Tabora Jazz, Nyanyembe Jazz, Jamhuri Jazz, Simba Wanyika, Les Wanyika, yani zile bendi kwa kweli zilikuwa zinavuma sana kule kwetu. Kwa hiyo na mimi nikavutiwa sasa, nikasema no, hapana, siwezi kwenda sehemu upande wa pili Kinshasa. Nikasema afadhali hapa Tanzania ni jirani na kwetu, ndio nikapanga safari, nikasema lazima nikuje.
Au Tabora Jazz ukacheza kwenye cha kidogo, yeah. Tabora Jazz au mwimbo wa Les Wanyika ambao unakumbuka?
Aha, Tabora Jazz, nyimbo kama hii.
Oh yeah.
Yeah.
Wimbo wa Tabora Jazz ulivuma kweli, ulivuma DRC ile hali ya juu kwa kweli.
Mwaka gani ilivuma?
Mwaka hiyo ilikuwa ni kwenye tuwe kama ni 73, 74, kitu kama hicho.
Ndo nazaliwa mzee. Wow, okay.
Sasa Les Wanyika, hebu tupigie Les
Les Wanyika, wimbo ambao ulivuma sana kule kwetu, ile wimbo ulivuma kule ni Sina Makosa,
au sina makosa we baba.
Huo chukua kama dakika moja mzee. Ah. Nataka nani Patrick aimbe kidogo tu sauti yake, kwa sababu nimesikia sauti yake kidogo ina hit. Sina makosa kidogo tu after. Aye.
au sio?
Tulikuwa tunataka uimbe tu ile kavukavu, yani kavukavu uimbe wewe kavukavu bila gita.
Aha, nime okay.
Aye.
Ilikuwa ayo le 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 li le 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 li le oh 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 Bwana,
Sauti dokta hiyo. Aha.
asira niwe Bwana, asira niwe Bwana, wataka kuniua bure Bwana, yule si wako na mimi si wangu, chukia ni kati yangu mimi na wewe.
Hey. Sasa hayo ni maneno hayo. Sasa yako, hebu tukumbushie tu Ni mwimbo gani au ni sehemu gani ulikuwa ukifikia ukianza kulicharaza gita, watu wote wanamiminika ukumbini pale na kuanza kulisakata hilo dance la Maquis Original au Maquis du Zaire?
Nyimbo ziko nyingi sana, nyimbo ziko nyingi ambazo tuseme mfano kuna wakati nimeingia Maquis pia ilibidi pia nijifunze nyimbo ambayo nilikuta zinavuma ile wakati. Yaani mimi nimeingia kipindi cha Zembwela. Kwa hiyo kulikuwa kipindi cha Kamanyola bila jasho, kulikuwa kipindi cha Ogelea piga mbizi.
Ndio.
Mfano nilijifunza kama wimbo mfano kama vile kama wewe ungenipenda, kwa nini kunidanganya bwana we? Kujibandika madaraka sio yako bwana wewe. Ama wewe ungenipenda, kwa nini kunidanganya bwana? Kujibandika madaraka sio yako bwana wewe. Nimesikia tetesi kuwa una lolote, hata kazi unaye, unazurura mchana kutwae, kupita kurandaranda mitaani. Kumbe ukuwa na uwezo wa kunioa, ila kuniharibia maisha. Hiyo inaitwa Karubandika. Ni wimbo ambao ulivuma mpaka Kenya, hata Kongo ilivuma, wimbo ulivuma sana.
Wow.
Sasa hebu ingia sasa hapo unapoanza kucharaza hilo gita hapo katika huo mwimbo ambao ulivuma sehemu zote mpaka Kenya. Kwa unalicharaza vipi gitaa hapo sasa?
Usinione bwege baba,
Ema.
usinione bwege baba, kwa kukubali wito wako Karubandika, kwa kukubali wito wako Karubandika. Hayo yote ni matatizo ya dunia baba, hayo yote ni matatizo ya dunia baba. Nilitaka kujitumbukiza ndani ya moto mie. Basi wimbo ulikuwa ulivuma ile mbaya sana.
Dokta. Dokta naona kapanda midadi anataka kuchukua mic kama mimi kule. Umeweka mbali sana mic dokta.
Haya sasa endelea tu. Endelea hapo. Hey, endelea. Wacha. Oho.
Asante, asante, asante.
Karubandika.
Karubandika huyo. Kazi hana, kazi kuzurula, na anataka kumdanganya binti wa watu.
Ndio.
Akirudi nyumbani anasema kwamba bado anaendelea kutafuta kazi. Karubandika inanikumbusha sana miaka ya nyuma ya hiyo miaka ya 80.
Aha.
Sasa turudi katika maeneo ya wale ambao ulishirikiana nao katika kuburudisha na kuwafurahisha Watanzania nyumbani. Unafikiria ni kwamba ni kitu gani ambacho kimebadilisha mziki wa Afrika Mashariki ya Kati vile vile na Kongo? Ninyi ni kizazi ambacho kimepita. Sasa hiki kizazi kipya unaweza kusema vipi kinaburudisha kama nyie mlivyokuwa mkiburudisha miaka ya nyuma?
Kwa kweli sijui nitasemaje hapo kwa kweli, manake
Swali zuri.
kumekuja mageuzi fulani ambayo najua lazima niseme ukweli.
Ndio, ndio.
Haya mageuzi ya sasa hivi kidogo vijana hawapendi kujifunza vyombo. Unaona bwana, hawapendi kujifunza kupiga magitaa, hawataki kujifunza kupiga ma keyboards. Kwa hiyo Mziki wao ni tofauti na sisi mziki wetu. Maanake sisi mziki wetu ilikuwa inatakiwa bass lipigwe, mpiga drums, mpiga waimbaji wa saxophone na live, unaona.
Live.
Kwa kweli sasa sijui nitasema na maana unajua dunia inabadilika na mambo pia yanabadilika. Kwa kweli siwezi kulaumu kwamba ni hivi na hivi, lakini wanafanya kazi zao kama hivi.
Lakini vyombo havibadiliki, vyombo vinakuja ni vile vile. Labda kutokana na rhythm ambayo imekuja sasa hivi, kuna technology ambayo inapiga mziki huu.
Ndio. Ndio, kwa kweli ndio nafikiri, na ndio sababu kwamba vijana hawataki kujifunza kupiga vyombo kwa kweli. Wanakuwa wanajua wanachukua shortcut. Na
Safi sana. Sasa katika hilo wewe huoni ni kwamba ile dhana ile ya mziki wenyewe, kwa mfano umetuonyesha hapo umaarufu wako, au wewe ni mtaalamu wa solo, vile vile ni mwimbaji, wewe huoni kama hiyo inaondoa radha ya mziki wenyewe?
hiyo kweli kabisa, manake mfano huwa naiona kwa kweli kama unajua wenzetu wazungu hapa hawapendi vitu, wanapenda muziki wa live, hawapendi muziki ule wa kupiga ma playback, hawapendi kwa kweli. Kwa kweli na vijana kama wanataka kuchukua wafike chart ile ya kimataifa, yani wa represent muziki wa Tanzania nje ya nchi, itabidi wajifunze kwa kweli kupiga vyombo, itabidi.
Hebu hilo ni moja kati ya mambo ambayo inabidi yaongelewe na nyinyi wanamuziki wa kongwe.
Wow.
Hebu sasa badala ya kuongea tu, hebu waonyeshe utaalamu wako katika hilo gita hapo kwa dakika moja tu, kama studio zetu za Washington DC zinaweza zikaturuhusu.
Aha, ngoja nipige wimbo mmoja wa zamani pia unaitwa Salsa.
Wow.
Haya, huyo ni Vumbi, anajulikana kama Vumbi.
Wow.
Wakati huo akicharaza hilo gita na kuimba kupitia katika bendi mbalimbali Tanzania na akipiga katika kumbi mbalimbali, kwa mfano kule Silent Inn, Temeke Stereo na sehemu mbalimbali, Lang'ata, ukumbi wa Lang'ata vile vile tusiusahau. Hebu tuambie, wakati ule ndo mnaanza tu muziki, nasikia mlikuwa mkitembea kwa miguu kutoka Buguruni kwenda Tandale, mabasi ya UDA alikuwepo. Sasa hebu tuambie kwa nini, sababu ilikuwa
Bendi ile ilikuwa bendi ndogo, kwa hiyo tuseme tukienda kupiga kule pengine watu hawaingii, kwa hiyo kiingilio hatuna pesa ya kulipa kuchukua vyombo kuvirusha kwenye holi. Kwa hiyo ilibidi tunaacha vyombo pale, sisi tunatembea kwa mguu tunarudia majumbani kwetu. Unaona, ni kutokana na bendi ilikuwa haijakuwa maarufu, kwa hiyo watu walikuwa hawaingii sana. Hiyo ni Chamwino, hiyo ni Chamwino Stars ndio bendi tulifikia, yani tulianzisha pale Dar es Salaam tuseme, ilikuwa bado sio kubwa.
Toka Chamwino kwenda Makwizi kulianza anza vipi hizo mbio hizo za kutoka Chamwino kwenda Makwizi?
Ndio
Hebu tusimulie kwa kifupi tu.
sawa. Yani ilikuwa ni siku moja sisi wanamuziki wa Chamwino Stars tulikutana na Nguza Viking, kwa sababu alikuwa mkurugenzi wa Makwizi ile wakati Omako. Tulikutana naye kwenye ubalozi wa DRC pale Upanga pale. Basi ndio akatuona akasema, ah, bwana mdogo mko hapa? Sema kwa nini msikuja hata siku moja kule White House mpige kijiko, yani tupige lift. Wao wakipiga, wakimaliza, wakipumzika, sisi tunaingia kupiga. Basi na ikawa vile sisi ilikuwa ni Jumapili fulani, tukaenda huko White House. Basi wakati Maquis walipiga, wakati wa kupumzika wakatutambulisha mbele ya public, akasema tuna wadogo zetu hawa hapa watakupigieni muziki. Basi ndio tukaingia kwenye stage tukaanza kupiga, kwa sababu ile wakati tulikuwa tunapiga nyimbo za makopi tu, tulikuwa tunapiga Mario, manyimbo za Tabu Ley, manyimbo za Franco. Kwa hiyo tukaanza kupiga zile nyimbo.
Ha.
Watu wakafurahi, watu wakatutunza. Manake bendi ya Chamwino Stars tulikuwa hatuna mshahara. Kwa hiyo siku ile tulitunzwa pesa nyingi, ni kama vile ilikuwa mshahara wetu. Kuanzia siku ile sasa, kuanzia siku ile ndio Nguza akakuwa amependa upigaji wangu. Na ndio akasema hapana, huyu kijana lazima nimchukue aje hapa Maquis aanze kupiga second solo.
Ndio.
Kaza hilo gita, Nguza mwenyewe akakukubali. Hebu tukumbushie kama unaweza kukumbuka hicho moja kati ya vibao ambavyo ulivipiga wakati huo
Aha, nimepiga nyimbo, nimepiga tuseme nyimbo
hapo White.
Swali zuri sana.
ni nyingi sana. Nyimbo ni nyingi, ngoja.
Wow.
Abu, hebu tuambie hapo ni nini hasa kinachokukumbushia hapo?
Mimi kwa kweli enzi hizo bado sijakuwa yule mtu ambaye anaruhusiwa kutoka na kufuata muziki wa Chamwino au tuseme muziki wa kule anapopiga White House au wapi, ilikuwa bado kabisa. Lakini vile vile nataka nimgusie tu swali moja la kumuuliza hapo kwamba hii Kalibandika hii ina maana gani? Kwa sababu ni watu, ni vijana sasa hivi tunavyosikiliza, lakini ile neno ili Kalibandika, kwa sababu ni muziki ambao mpaka sasa hivi una hit ikipigwa enzi zile, na sisi watoto ambao tunakumbuka ile neno Kalibandika. Lakini kwa wale ambao sasa hivi wanasikiliza na wameingia katika muziki ambao wazee, hii Kalibandika lilikuwa lina maana gani kipindi hicho wakati mnalipiga neno?
Karubandika ni jina ya mtu, yani niseme kwamba ni mwanaume yule ambaye anapenda msichana lakini hawezi, hana jukumu, yani
Endelea.
tuseme ni yule mwanaume ambaye mdanganyifu wa wanawake, anasema kwamba yeye ana pesa na hivi anafanya kazi, lakini kuja kuangalia msichana akaona kwamba huyu anamdanganya tu, kwamba hawezi kumuoa, hawezi kumhudumia.
Ndio.
Kwa hiyo ni wale wanaume ambao wanajitangazia kwamba ana pesa lakini hana pesa. Anajitangazia kwa wanawake kwamba ana kazi lakini hana kazi, kumbe analala kwenye stendi ya mabasi.
Masharubaro hao. Masharubaro. Kwa sasa hivi wanasema fikiri masharubaro.
Aha. Aha, basi ndio.